Right now.
Haleluya. Basi tutakwenda kufungua kitabu
We're going to open a book,
kama jinsi mahali ambapo tutakwenda kusoma leo.
just like the way where I'm going to go into read.
Kichwa cha neno inasema
The theme of the word of today says,
kuishi na kiumbe
to live with a creature
ambaye aitwaye mwanadamu
that is called a human being.
unahitaji neema ya Mungu.
You need the grace of God.
Haleluya. Kuishi na kiumbe
To living with a creature
ambaye aitwaye mwanadamu unahitaji neema ya Mungu.
that is called a human being, you need the grace of God.
Haleluya. Basi acha tuende kusoma katika kitabu cha Mwanzo.
We're going to read in Genesis.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6
In Genesis the 6 to verse 4 or 5, all the way to 8.
mstari wa 5 mpaka 8. Kama kuna msomaji karibu.
Na tusome katika Kristo Yesu.
Amen.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni ubaya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamtupilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimemfanya. Amen.
Amen. Unaweza achia pale papa. Haleluya. Biblia inasema kwamba
The Bible says that
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu
God saw that the weakness of a man or a human being was great in this world,
ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi
and every imagination of that he think in their heart
analoliwaza moyoni mwake ni mabaya siku zote.
was only evil continually.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ukiendelea hapo, Biblia inasema
When you continue the Bible says,
eti Mungu akagairi.
God, he repented.
Kwa lugha nyingine,
In other language,
Mungu akajuta.
God was disappointed.
Mungu akajuta kwa nini aliumba hiki kiumbe
He was disappointed. Why did I create this creature that is called a human being?
ambaye aitwaye mwanadamu. Haleluya kanisa. Amena. Basi tusome hapo hapo Mwanzo sura ya 6
We're going to read again Genesis verse 6 all the way to 3.
mstari wa 3.
Unasema na tusome katika Kristo.
Amen.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Bwana akasema, roho yangu haiwezi kushindana na mwanadamu milele.
God said, my heart is not going to fight with a human being.
Haleluya. Roho ya Mungu haiwezi kushindana na mwanadamu wowote.
The heart of God cannot fight with any human being.
Amen. Basi tusome katika kitabu ya Sefania
We're going to read in Zephaniah,
sura yake ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 4.
all the 1:1 all the way to 4.
Na tusome katika Kristo.
Amen.
Nehemia, Sefania
Sefania. Sefania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 4.
Sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 4.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, Sefania 1:1 hadi 4.
Amen.
Neno la Bwana lililomjia Sefania mwana wa Kushi, mwana wa Gedalia, mwana wa Amaria, mwana wa Hezekia, katika siku ya Yosia mwana wa Amoni, mfalme wa Yuda.
Amen.
2. Nitavikomesha kabisa vitu vyote visivyoonekana juu ya uso wa nchi, asema Bwana. 3. Nitamkomesha mwanadamu naye mnyama, nitakomesha ndege wa angani na samaki wa baharini, na hao makwazo pamoja na wabaya.
Amen.
Amen.
Achia pale.
Nami
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mara mingi napenda kuhubiri,
All the time when I'm preaching,
ninauliza watu wangapi wako na Bible.
I like to ask how many people have the Bible.
Amena. Bible yako itakusaidia uelewe kile ambacho mhubiri iko na.
Your Bible is going to help you to know what the preacher is saying.
Haleluya. Basi tunakwenda katika masomo yetu.
We're going in our lesson.
Biblia inasema eti Mungu alijuta
The Bible says God was disappointed.
kwa nini aliumba kiumbe aitwaye.
Why did he create a creature that is called a human being?
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Kuna mtu anajua kwa nini Mungu alijuta kutuumba?
Is there anybody that knows why did God got disappointed?
Haleluya. Kuna mtu anajua? Amena. Sababu ambayo inasababisha
The reason of why he was disappointed, that God was disappointed to create us,
Mungu anajuta kutuumba sisi, kwa sababu ya sisi wanadamu
it was because of us human beings.
hatujawahi kuridhika na kitu chochote.
We have never gotten enough with anything.
Amena. Kiumbe ambaye aitwaye mwanadamu
A creature that is called a human being,
hajawahi kuridhika na kitu chochote.
they have never been enough with anything.
Haleluya. Na huyu kiumbe ambaye aitwaye mwanadamu
And this is the creature that is called a human being.
anapokuwa ndani ya shida
When they're inside problems,
atamwahidi Mungu kila kitu.
they're going to promise God anything.
Amena. Atamwahidi Mungu, atamwambia kwamba Mungu nisaidie, ukinisaidia nitakutumikia maisha yangu yote.
They're going to promise God. They're going to tell God, God help me. When you help me, I'm going to work for you for the rest of my life.
Amena. Huyo ni kiumbe mwanadamu.
That's a creature who's called a human being.
Amena. Na Mungu anapokusaidia, unapofanikiwa,
And when God helps you, when you get everything that you wanted, you forget all the promises that you give to God.
unasahau ahadi zote ambazo ulizomwahidia Mungu. Haleluya. Amena. Wana wa Israeli wakati walikuwa katika huko Farao,
The kids of Israel, when they were in Pharaoh, when they were going into problems, they cried to God morning to night.
wakati walipoteseka huko, walimulilia Mungu siku na Mungu tusaidie, tuokoe,
God help us, save us.
tutoke huku tunateseka.
Take us away from where we're being, we're suffering.
Mungu akasema haina shida, mimi nasikia kilio chenu,
God said, no problem, I heard your tears.
nitawasaidia.
I'm going to help you.
Walimwahidi Mungu atamtumikia maisha yao yote.
They promised God that they're going to work for the rest of their life.
Wakati Mungu alipowatoa akawabeba katika nchi ya Kanaani, kabla hawajafika huko
When God moved them from the promise and he took them to the Canaanites, before they even arrived there, they started, we don't know him.
wakaanza kumwasi Mungu. Amena. Wakaanza kuabudu masanamu.
They started preaching statues.
Na ndio kitu ambacho kinamkwaza sana Mungu.
And that's the thing that disappointed God.
Walisahau ahadi yote ambayo walimwahidi Mungu.
They forgot all the promises that they gave to God.
Amena. Tukiingia katika generation yetu,
When we enter in this now generation,
kuna mtu yote ambaye alizaliwa hapa Amerika? Sisi wote.
is there anybody that was born here in America in our generation?
Kuna mtu yote alizaliwa hapa Amerika? Msije wote mko hapa. Amena. Sisi tumetokea Afrika.
We all came from Africa.
Amena. Afrika
In Africa,
ile neno nikikumbuka kila mara sana sikiaga roho yangu inafurahi sana.
every time I remember this word, my heart gets excited.
Amena. Afrika kila mtu alikuwa anamuomba Mungu.
In Africa, each and every person was praying to God.
Amena. Hakuna mtu hata dimashi aliwahi kutumika Afrika.
There's not anybody, even on Sunday, that went to work in Africa.
Afrika kuanzia Saturday na Sunday hakuna mtu aliwahi kutumika kazi.
In Africa, from Sunday to Saturday, there's nobody that went to work.
Amena. Hiyo nasema uongo?
Am I lying?
Amena. Afrika hakuna siku pastor
In Africa, there's not a day a pastor that will call another to a singer or another Christian.
alipigia mwimbaji simu ama Mkristo simu, mama utakia kanisa, karibu kia kanisani.
Mother, are you going to come to church? Please welcome, come to church.
Hakuna siku pastor.
There's not a day that a pastor called another person.
Amena. Haleluya. Ni kwa sababu ulikuwa unamuomba Mungu usiku na mchana, ukimwomba Mungu akupe maisha mazuri.
It was because you prayed to God morning to night. You prayed. May God give you a wonderful life.
Haleluya. Amena. Kwa hiyo wewe, kuna siku tulikuwa jua bia.
Because you